Hebu inua mkono wako, sema Yesu asante, niko tayari Yesu. Sema nibadilishe Yesu, niko tayari. Kuanzia sasa, sema nitaitwa mbarikiwa, nitaitwa mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya umaskini haitatajwa kwangu, roho ya usingizi haitatajwa kwangu. Sema naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Haleluya. Tunapozungumzia roho ya umasikini, si kwamba imeanza kwenye Agano Jipya, hapana, ilianza kuanzia zamani. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili pale 4, Biblia inasema mwanamke mmoja anamlilia Elisha akimwambia kwamba jamani, mume wangu alikufa akiwa anadaiwa, na sasa aliyekuwa na wadai amekuja kuchukua watoto wangu waende utumwani. Haleluya. Hebu soma pale 4:1, anzie pale ili tuweze kujua, alafu tuende kwenye lengo la siku ya leo, usingizi.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza, nasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Bwana linasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye alimwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye.
Amen. Amen. Haleluya. Wangapi amenielewa? Ilikuweko haikuweko? Sema ilikuweko. Haleluya. Inafanya kazi mpaka leo. Hebu njoo binti yangu, njoo tu mama yangu. Huyu hapa. Huyu. Hebu. Sema roho ya usingizi. Roho ya usingizi. Kasirika, sema roho ya usingizi, sikia. Hautasimama mbele yangu, hata mbele ya ndoa yangu. Sema hautasimama kwenye biashara yangu. Nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ni wangapi wako mahali hapa kufika kazini wanasikia usingizi saa hiyo hiyo? Wanafanya biashara wakianza kufunga mzigo tu usingizi unaanza saa hiyo hiyo. Wangapi ambao wako hapa? Nikazie macho. Sema usingizi. Roho ya usingizi. Wako wengi ninaowaona mahali hapa. Haleluya. Wako wengi ninaowaona mahali hapa. Wengine wamefungua biashara na kadhalika, lakini wakishaingia kwenye biashara wakifanya mara moja, mara mbili, mara tatu, tayari wanaanza kusinzia. Roho ya nini? Ya usingizi. Nayo inasababisha, yani sema umasikini. Sema umasikini. Sema utabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema aliyetuma roho ya usingizi kwangu, sema nayo itabaki hapa. Angalia huyu mtoto, simama, simama, simama. Sema, nyosha mkono juu. Sema kama Mungu aishivyo, nikiwa darasani hakuna kusinzia tena.
Nikiwa darasani
Sasa tunaweza tukajifunza nini hapa? Tunaona hii roho ni ya kurithi. Yule ni nani? Ni mama yake. Ni mama yake. Sasa na huyu hajui kitu. Kitendo cha kwenda shuleni tu akiandika hesabu moja mara mbili mara tatu, saa hiyo hiyo anaanza kufanyaje? Kulala. Sasa wakati mwingine unaweza ukachapa na kadhalika, lakini kumbe yuko aliyesimama. Haleluya. Roho ya umasikini ukijaribu kuiangalia, kwa mfano usome kitabu cha Yona 1 ukianzia mstari wa 4 au wa 5. Biblia inasema mabaharia walipoona ile mashua inataka kuteketea au watu wazame, mizigo izame au chochote kile, Walichukua mizigo yote wakaitupa ndani ya nini? Sema ya bahari. Sema ndani ya maji. Je, watu walipata hasara kupata hasara? Na aliyekuwa anatafutwa ni nani? Sema ni Yona. Sema Yesu Kristo. Sema niko mahali hapa. Niko mahali hapa Yesu. Anayeinuka kwa ajili yangu. Sema hawataniona tena. Hawataniona tena. Roho ya hasara sikia. Sema baki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ukijaribu kuangalia ukisoma ule mstari wa 5 wanaenda, wa 6 wanaenda, wanamwambia wewe una nini ulalae wakati wenzako wanafanyaje? Wanataabika. Wanataabika kwa sababu gani? Ukijaribu hebu nisome pale anzia mstari wa 4 pale ili tupate pointi nzuri.
Yona 1 mstari wa 4.
Naam.
Neno la Bwana linasema, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee.
Haleluya. Haleluya. Hebu tusimame. Kimbizane na muda. Inamisha kichwa chako. Inua mkono wako juu, sema Yesu Kristo, niko mahali hapa. Roho ya usingizi kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu shuleni, sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta. Haijalishi ni roho ya kurithi au imetumwa, sema inaiita ije ibaki hapa. Haitagusa watoto wangu tena, haitagusa pesa zangu tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako juu, weka namna hii, sema Yesu Kristo, na utuma mkono nyumbani kwangu au kwenye biashara yangu. Ewe roho uliyesimama kwenye biashara yangu, roho ya usingizi, haijalishi umetumwa na nani, sema njoo hapa, njoo hapa. Sema toka kwa watoto wangu, toka kwa watoto wangu, achia biashara yangu, achia biashara yangu, achia heshima yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa nitafanya biashara, hakuna kulala kwenye biashara tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema mipango yote iliyotengenezwa na waganga au mizimu, sema naiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Sema naiharibu, hakuna kulala tena. Roho ya usingizi, sema nairusha madhabahuni, sema ibaki pale. Sema tangazo, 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 hata watoto wangu wanaosoma hawatalala tena, hawatalala tena, kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta roho ya usingizi kwa watoto wangu, kwenye biashara yangu. Sema njoo hapa, njoo hapa. Sema nenda madhabahuni. Sema baki pale kwa jina la Yesu Kristo. Nenda madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo. Sema watoto wangu watasoma na watafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kulala tena, hakuna kulala tena, hakuna cha roho ya hasara kwa jina la Yesu Kristo. Sema asante Yesu. Ukiangalia hii roho ya usingizi na ukisoma kwenye hiki kitabu cha Yona 1:4 pale au 5, Biblia inasema mabaharia wakachukua vyombo wakavitupa ndani ya nini? Ya maji. Ina maana mizigo iliyoko kwenye mashua ikatupwa kwenye nini?
Kwenye maji. Inawezekana ni pesa za mkopo, watu wameenda kununua mali ya kwenda kuuza na kadhalika. Walipata hasara, kupata hasara, walipata hasara. Sema kama Mungu aishivyo, hakuna cha hasara kwangu tena. Inua mkono wako juu, inamisha kichwa chako, muda umeenda. Inua mkono wako juu, sema Yesu Kristo, niko mbele zako Yesu, naenda kwenye boma langu au boma la wazazi wangu, roho ya hasara, roho ya usingizi iliyopangwa eti niwe masikini, sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema roho ya usingizi toka, sema toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema hawatalala tena, hawatalala tena, hawatalala tena, hawatalala tena, hawatalala tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema hakuna hasara tena, hakuna hasara tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mipango yote, sema yamkini Yesu, uko waraka ulioandikwa wa kwenye boma, eti boma kuna kufanikiwa. Sema naita ule waraka, naita ule waraka ili ni uchane chane, ni uchane chane. Sema na uchana chana kwa jina la Yesu Kristo. Sema ndoa yangu itasonga mbele, watoto watafanya biashara kwa jina la Yesu Kristo. Sema na chana chana, na chana chana, na chana chana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Sema roho ya usingizi kuanzia sasa, kasirika, sema ibaki madhabahuni, ibaki madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema baki hapa, baki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema sintalia tena, sintalia tena, kwa sababu watesi wangu, sema wamebaki hapa, wamebaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa hawatainuka tena. Mara ya tatu, sema moja, mbele kwa nguvu, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Umasikini, achia mgongo, hautainuka tena, achia haraka. Umaskini msiwapeleke mbele. Inua tena mkono wako juu, sema Yesu Kristo, bado niko mbele zako Yesu, bado niko mbele zako. Najua roho ya umasikini imesababishwa na roho ya usingizi, kwa sababu wateja walinikimbia. Sema nilipata hasara. Sema kama Mungu wangu aishivyo, sema naipuputisha hapa. Kasirika, puputisha magonjwa yote, nagusa miguu yako hiyo, haraka haraka, haraka haraka, hiyo miguu, miguu, haraka haraka, haraka haraka, miguu, haraka haraka, haraka haraka. Mateso waliotuma kwako wewe ni wakulia tu, nasema hatalia tena. Puputisha haraka haraka, puputisha mateso yote, magonjwa yote, haraka haraka, yabaki hapa, yabaki hapa. Walisema hiyo ni mipango, hakuna kujenga nyumba, hakuna watoto wako kusoma. Nasema watasoma na watasoma kwa jina la Yesu Kristo, na anayesimama hataonekana tena, hatainuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Weka hapo chini, weka hapo chini, weka hapo chini, weka hapo chini, weka hapo chini mateso yote, weka hapo chini, puputisha hapo chini kwa jina la Yesu Kristo. Sema naita baraka zangu, naita heshima yangu.
Sema iliyofichwa. Sema naita. Sema njia. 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 Njoo moja, mbili, tatu kwa jina la Yesu Kristo. Sema mateso yote hayatainuka juu yangu tena. Hayatainuka kwenye kazi yangu tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninyi wote wawili pigeni hatua tu. Pigeni hatua moja mbili. Wewe na huyu. Mkafanikiwe kwenye biashara, kazieni macho. Wakafanikiwe kwenye biashara. Kila wanachokifanya, kila wanachokifanya wafanikiwe. Nimesema wafanikiwe, hata kama ni nini wanauza. Naita wateja sasa, haijalishi ni nani amesimama, katika jina la Yesu Kristo naenda kupindua meza yao. Nasema napindua meza yao, napindua moja, mbili, tatu. Asante Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sema roho ya usingizi. Kuna mtu yuko hapa akilala, akishtuka anakuta anaumwa sana, akishtuka tu
Mzee.
kimenizidi,
Ngikukaba Mungu.
asome, atasoma, atasoma.
Mbavu. Wi.
Nafuta alama zote, moja, mbili, tatu, hiyo asome. Mwacheni tu aje, mwacheni.
We.
Funga macho, njoo hapo ni. Funga macho, unasemaje?
Lazima aumwe.
Hata umwa.
Ataumwa tu kila siku. Kulala kuumwa, kulala kuumwa. We.
Kwa hiyo akilala lazima aumwe.
Lazima aumwe sana.
Nisimama na yule pale, naye yule pale akilala, akiamka anaumwa tumbo, mabega. Wanambebesha mizigo gani? Mabega mlete hapa. Wanambebesha mizigo gani? Wanambebesha mizigo gani? Nyosha mkono pale. Kasirika, sema kama Mungu aishivyo, mateso ya usiku yanayohusiana na kitanda yanabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mara ya tatu kwa herini. Sema kwa heri, moja, mbili, kwa nguvu, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Funga mdomo, tokeni. Toka. Hamjatoka. Nikazie macho. Tembea tu hivi. Wewe tembea tu. Tembea. Hutakaa mlalamike mtoto wako hajaleta matokeo wala nini, yatafika nyumbani. Kwa imani tu magonjwa yote yabaki hapa. Roho ya usingizi kwenye biashara yake, kwenye biashara yake, kwenye biashara yake. Nasema roho ya usingizi kwenye biashara yake, na waondoa wote katika jina la Yesu Kristo. Na waondoa moja, mbili, tatu. Sante Yesu Kristo. Wewe mama yangu, nani yule pale? Usingizi, ya usingizi. Tembea tu, inabaki hapa. Roho ya usingizi ibaki hapa. Unaweza ukachelewa kulala saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 ndio unapata usingizi.
Saa 10 ndo analala saa 10.
Saa 10 mwacheni tu. Mwacheni. Saa 10 mwacheni tu.
Anaumwa hajiwezi.
Ino mkono wako juu. Sema Yesu Kristo. Sema magonjwa yote, mateso yote ya usiku, sema yabaki hapa, yanaondoka kwa huyu binti mara ya 5. Sema yaondoke moja, mbili, kwa nguvu, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa herini wote. Roho ya hasara zinaambatana na ya usingizi. Kama yule pale unalala, mtu anakuja mpaka anaiba kiatu chako, huna habari.
Tunampuliza uf, uf.
Mwacheni aje tu, mwacheni. Unasemaje? Nimeshindikana.
Sema Yesu Kristo. Asante Yesu. Sema mipango yao. Sema nimeiharibu. Nimeiharibu. Hawatalala tena. Sema hawatalala tena. Na hakuna cha hasara tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta 1, 2, 3 kwa jina la Yesu Kristo. Kama yule pale nikazie macho, akilala akishtuka kiatu kimoja hakipo. Kiatu kimoja hakipo. Ino mkono wako sema kama Mungu aishivyo, kilichoibiwa kirudishwe. Sema kirudishwe. Roho ya hasara sikia. Sema baki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema baki 1, 2, 3 kwa jina la Yesu Kristo. Njoo hapa wewe. Unachelewa kulala? Maana nauliza hivi kwa sababu napenda kuchati sana. Fika saa 6 unakosa usingizi mpaka saa 10 ndo nalala. Kazi unatakiwa saa ngapi? Saa 12. Shika hapa. Haya, toka. Toka hapo. Sema nitajenga kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitamiliki kwa jina la Yesu Kristo. Nitamiliki kama mtoto. Sema nitajenga kwa jina la Yesu Kristo. Sema roho ya hasara. Sema zibaki hapa. Zibaki hapa 1, mbele kwa nguvu 3 kwa jina la Yesu Kristo. Acha tumbo. Hawatakuja tena. Kwani wewe ni mzee? Hawa wazee wanakuja kwako ni nani? Kwaherini. Kwaherini. 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Haleluya. Hebu inua mkono wako, nyosha mbele. Huyu anasema kwamba akiwa nyumbani hana shida, lakini akifika pale kazini, kitendo cha kukalia kiti saa hiyo hiyo ni usingizi na hakuna kuuza tena. Sema kama Mungu aishivyo, roho iliyotumwa kwenye kiti, sema inabaki hapa. Sema ije hapa. Sema ibaki hapa. Sema baki 1, mbele kwa nguvu 3 kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Njoo mama yangu. Sogea mbele.
Acha masiara.
Fungua macho nione. Fungua macho, ujambo?
Poa tu. Poa tu.
Ulishawahi kuniona huko kwenu? Moja kuchukua nini hapa?
Napita pita tu kidogo.
Naam?
Napita pita hapo kidogo.
Mko kama wangapi?
Wa kutosha. Tuliingia toka juzi.
Toka juzi. Lakini mmeweza kufanya chochote? Wewe ni kabla gani mama yangu? Naam?
Mrangi.
Mrangi. Hebu njoo. Nikazie macho. Yesu Kristo, kuanzia sasa kapokea uponyaji. Ndio huo. Wote, wote, wote. Umeona kinachoendelea hapa?
Mjinga. Mjinga.
Ni mjinga?
Mjinga.
Kivipi?
Anatakiwa apambane.
Yeah?
Apambane.
Na nani?
Na wewe.
Mwachieni kabisa. Haya, pambana na mimi. Mwachieni kabisa.
Mwachieni kabisa. Haya, pambana na mimi. Haya, njoo. Njoo tu. Njoo basi, acha matisho, njoo. Haya.
Janzi kidogo hivi. Maliza kazi.
Nyosha mkono. Sema kama Mungu aishivyo, naona mtoto akizalika. Roho ya mauti, sema napiga teke. Napiga teke kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga moja, mbele, kwa nguvu, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Mwacheni tu eh? Umetengeneza bomu kubwa La namna gani?
Kubwa. Nikishindwa kufyeka atamkimbia mwenyewe na hapa.
Amkimbie nani?
Mtoto wake mwenyewe atamkimbia.
Amkimbie.
Na hapa.
Mlishawahi kuona hiyo historia?
Yaani ndo msuko ni
Na achilia upanga huo, mfe wote watano. Tano. Njoo mamangu, chap chap, muda umeshaisha. Muda wangu umeisha. Kuna kitu kiko hapa. Kwaherini. Ukimsikia anavyoeleza anasema yeye anahisi ana mimba, mtoto anacheza kwenye tumbo na kadhalika, lakini akienda hospitali wakipima hawaoni kitu. Haleluya. Sema naona mtoto. Naona mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Sema naona mabinti walioko hapa wakiolewa, wakiolewa. Sema wataolewa, wataolewa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuta zilizojengwa, sema nazibomoa, nazibomoa, nabomoa moja, mbele, kwa nguvu, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hapo siongei, simama mamangu haraka haraka, muda umeenda. Haraka, tembea tu chap chap. Tembea upande huu upone. Hapo hapo, tembea tu apone. Apone haraka haraka, apone. Nasema apone kwa jina la Yesu Kristo. Kwa herini 1, 2, 3. Sante Yesu. Simama. Mimi niongee Kiswahili. Niongee Kiswahili. Wakati Ibrahim anani Isaka anaenda kuchukuliwa mke, Rebeka alikuwa hamjui Isaka. Alikuwa hamjui hata kidogo.
Ndio baba.
Aliona tu wale walivyokuja, akaona akajua ni roho wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sawa eh?
Ndio baba.
Sasa nataka nikuthibitishie. Lakini alisema niacheni niende kwa Bwana wangu nikapate nini?
Raha.
Nikapate raha. Sawa? Je, wewe pametokea mtu asiyekujua akakwambia nataka kuoa, kukuoa?
Kiru, Yesu, hakuna mtu. Haonekani. Yaani nimekwambia haolewi mtu hapa. Ni faida gani unapata eti? Hakuna chochote unachokipata na unahangaika na maisha yetu. Hakuna, hakuna. Tumejipanga. He. Unatuona hakuja eh?
Hebu inua mguu wako wa kulia, sema kama Mungu aishivyo, kuta zote za mabibi walizotamkia wajukuu eti hakuna kuolewa, sema wataolewa. Nabomoa hizo kuta, sema nabomoa moja, mbele, kwa nguvu, tatu, kwa jina la Yesu Kristo.
Aya, chakula mlicholishwa kwenye ndoto, chakula chote mlicholishwa kwenye ndoto, nanyi mlioko chini, nenda mkatapike kule haraka. 1, 2, 3, kima mkatapike kule haraka. Haraka haraka, katapike vyakula vyote. Haraka haraka. Jitahidi kumeza, jitahidi kumeza. Haya, barini wote. Hapa, hapa, hapa. Hakuna mimba kuharibika. Kwa herini. 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo. Sante Yesu. Nikazie macho. Nenda kakujua uchafu. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Lakini mama, hebu njoo, kimbia. Kimbia, nenda kimbia tu. Hapa pachi. Kimbia tu. Kimbia tu. Kimbia tu. Mateso yote yabaki hapa. Yabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Na wewe acha mtoto, kimbia hapa chap chap. Taka mkirudi mnaona una uzima. Na uzima, kimbia tu. Mateso yote yabaki hapa. Yabaki hapa. Yanabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Kwaherini. Hebu jitahidi kutembea tu. Jitahidi tumbo, hakuna kuuma tena. Tembea tu. Tembea. Hakuna kuuma tena. Hakuna kuumwa tena. Upande wa kushoto achia. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Na nimefuta hakuna cha operation. Nimefuta hakuna cha operation. Nafuta 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Amen. Tuendelee.
Mshangilie Bwana kwa matendo makuu. Hayo makofi hayatoshi watu wa Mungu. Asante Yesu. Karibu ushike sadaka yako. Shika sadaka yako kwa matendo makuu Mungu aliyotutendea. Changamka kwa ajili ya muda wetu umeshaenda. Inua mkono wako juu kabisa uliobeba sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Sante kwa ajili ya maachilio makuu uliyoachilia mahali hapa e Bwana. Sante kwa ajili ya utirisho wako ulioonekana mahali hapa. Baba, tazama wanao wamebeba sadaka katika vitanga vya mikono yao. Ninaomba mfalme wa amani zikapate kibali mbele zako na zikafanye kazi yako e Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Watenda kazi, ongoza watu. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu kwaya.